Ambaye ameenda kutia nia yake na amerudisha fomu. Unajua ni nani? Wanamuita Doto Keto, Dotomagari bwana. Sisi mwanzo tulikuwa tunasema kama utani, lakini huyu hapa tuko naye leo ametia nia, amechukua fomu na amerudisha. Mambo vipi mjomba?
Safi wadogo zangu.
Hongera mjomba.
Na nyie hongera. Wote sisi tuko pamoja wananchi.
Kabisa. Mjomba, ili swala umetusurprise sana ndugu zako. Yaani umetusurprise sana sana sana.
Labda nikwambie maisha yako hivi. Sijui nisemeje. Nadhani wasomi ndo watanijibia. Mimi siwezi kuongea chochote, wasomi ndo watanijibia.
Lakini watu kama wanahisi Doto kwa nini amekuwa mapema sana, ungejiacha kama miaka 5 mingine hivi ndio uje uchukue.
Kwani wewe ulivyoona hivyo labda umeona mimi nimewaza nini au nimekimbilia nini? Hamna. Na mimi sina cha kuahidi chochote.
We bado muda wako wa kutoa ahadi.
Bado kabisa jamani, wasiwe na haraka.
Yapo
Nimetia nia, nimerudisha fomu, basi nakishukuru chama changu kimenipokea, basi na wananchi wangu watanipokea.
Kabisa.
Hicho tu, sina chochote cha kuahidi kama watu fudenke mimi. Sawa, huwezi jua. Sawa. Sina chochote cha kuahidi kama watu fudenke. Bani, labda nikwambie maisha ujue kama duara au maisha kama feni. Kwa hiyo utapoanza kuahidi watu utaweka kwenye attention, haitakiwi. Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu, kiombe chama chako kikupokee kwa pamoja, kwa amani na upendo, basi mengine yataonekana. Lakini ukianza hebu tuacheni hivi vitu wanahabari, vitu vikubwa, vitu vya kijamii hivi. Sijui umenielewa eh?
Kabisa. Lakini mjomba, umeishi sana kwenye maisha haya ya mtaani, unajua shida za watu wa mtaani. Sehemu yako ambayo umeenda kuchukulia fomu, naamini kabisa shida zote unazifahamu. Kitu gani ambacho sasa hivi mjomba Doto kwanza, hata kama hajapewa ridhaa kuingia bungeni, kashakiona na anasema hichi ndio cha kwanza cha kwenda kukitibu?
Labda nirudie tena wanahabari. Ujue mimi mkubwa eh? Wewe una miaka mingapi?
Mimi na 30.
30. Kumbe mwanangu kabisa, mimi nina 43. Yaani siwezi kuongea chochote. Wananchi tu wanipokee. Nimetia nia.
Umerudisha fomu.
Basi hilo tu. Kwa sababu mimi maisha niliyotokea siwezi kumwahidi chochote binadamu mwenzangu au kiumbe yoyote.
Lakini
Sio, unanielewa?
nakuelewa mjomba.
Kwa maisha niliyotokea, nyie wasomi, narudia tena, siwezi kuahidi chochote mimi. Nyie mliojiwekea kila kitu dunia mnaiweza, ndio mnaweza mkawaahidi binadamu wenzenu. Mimi dunia siiwezi, kwa hiyo siwezi kumwahidi kiumbe mwenzangu la baadaye au la sasa hivi, siwezi. Kwa hiyo naomba Mungu, nimetia nia, wananchi wanipokee, chama changu kimenipokea, basi hilo tu wadogo zangu, mengine hayo majaliwa.
Kabisa. Mjomba,
Sijui kama kuna mchukua fomu alishaulizwa akaongea maneno kama niliongea mimi.
yani hakuna mjomba, lakini kuna hili zuri zaidi ambalo mimi nataka nilipate kutoka kwako. Wapo wengi sasa hivi, yani mwaka huu nadhani kwenye nafasi hii mama amewagea vijana wengi, tumeona mastaa wengi, watu wengi wamepewa fursa, Sheta, wakina Mwijaku, Babalevo nao wameenda kuchukua.
Watu wengi wamepewa fursa.
Wengi wanatumia njia hizi za ustaa kuona kwamba wanaweza kufanikiwa. Unahisi mjomba ni opportunity nzuri?
Labda nikwambie wanahabari, ujue kila mtu na akili yake inavyomtuma. Sijui unanielewa? Kuna wengine unaweza kukuta msomi kweli kweli, na huku mtaani vitu vyote ndo anavimaliza kwa kuwasaidia viumbe wenzie, lakini akifika kwenye sehemu ambayo jamii inamhitaji aongee tu dakika mbili akashindwa kila kitu.
Bwana,
Sio, unanielewa? Unajua mimi sijasoma, sema namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mafikirio ya haraka. Unajua kuna kusoma na mafikirio ya haraka, sababu msomi anajiamini ataweza, hawezi kukaa kufikiria kwa sababu anajua tu nitapatia. Lakini mimi sijaweza kusoma, kwa hiyo lazima nifikirie haraka haraka ili nimzidi msomi. Sio, unanielewa?
nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana narudia tena, kila mtu ana akili yake. Kuna mwingine atachukua fomu aongei chochote, aongei chochote mpaka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo ajue, sio, unanielewa, timu gani imeshinda.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kila mtu ana akili yake kwenye haya maadili tuliokuwa nayo. Kuna mwingine alivyoipata ile fomu tu labda kaona ndo tayari yeye kajulikana, au yeye tayari kashajua watu watamweka kwenye muonekano gani, sio, umenielewa?
Kwenye mifumo gani yani? Mjomba unawaambia
Kwa hiyo ile fomu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa cha duniani, ni kitu kikubwa.
sana.
Yaani kwanza ile neno fomu ya uchaguzi ni kitu kikubwa sana duniani. Baada ya kuzaliwa na kuja Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais, na kuja fomu. Ni kitu kikubwa sana fomu. Kwa hiyo si kitu cha mchezo kile. Sio kwanza, si unaona kwenda kuichukua tu mkono wa nyani 500,000.
500,000.
Sasa wewe ujue si kitu cha mchezo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna watu wanajua labda ile fomu labda kama kaenda sehemu tu kaagiza chips kuku kala filigisi hivyo. Kumbe fomu ni kitu kizito sana kikubwa kile, cha heshima kubwa. Yaani kile ndo kinakupa wewe ufalme, ile fomu ndo inakupa wewe ujibrilu, ndo inakupa wewe ukontawa, ndo inakupa wewe nidhamu, inakupa busara. Sasa fomu si kitu cha mchezo kwanza. Labda nirudie wananchi wangu. Fomu si kitu cha mchezo. Usione tu ulivyoambiwa mkono wa nyani 500,000, umeenda pale umelipa 500,000 yako ya kukopa kudunduliza, ukakimbilia pale ukaichukua ile karatasi. Ile karatasi ni nzito ya jamhuri. Ukiangalia ile karatasi ina vipengele vizito.
Unatakiwa utulie.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna mwingine labda anaona ile fomu ndio imempa jina, au ile fomu ndio itamfanya yeye matatizo yake yaishe, au ile fomu itamfanya yeye. Ndio maana nakwambia tuyaache, sitaki kuongea, sitaki kuongea.
Mjomba, wapo watu ambao wamekataa sehemu zao ambazo walikozaliwa na kwenda sehemu zingine kwenda kuchukua fomu, lakini mjomba Doto Keto yeye hapa hapa Kinondoni Boni Iaia ameamua kuchukua fomu. Mwijaku yeye ni mtu wa Kigoma, lakini tumemwona ameenda Morogoro kwenda kuchukua fomu. Watu wanajiuliza why kule Kigoma kumemshinda nini?
Wana habari wananipa mitihani wewe, lakini mimi mkubwa.
We mkubwa,
Labda nikwambie, mimi maisha yangu yako live. Ndio maana siku zote nasema tuko live. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi niko live, siwezi kupindisha chochote. Kwa nini mimi nimezaliwa Kinondoni eti nikachukue fomu Buguruni au nikachukue fomu sijui Kawe? I make sense. Yaani haionekani kwenye muonekano ikakaa sawa. Sawa, pambania hapa hapa ulikotokea.
Tulia.
Tulia. Hata ukose, lakini tayari ulikuwa umetia nia, unakuwa mzoefu na vile vitu. Sijui wewe umesoma, hebu sogeza mic yako. Wewe umesoma mwanahabari, unajua mimi sijasoma afu unanipa vitu vya elimu. Narudia tena mwanahabari, ngoja nikupunguzie mziki. Gari langu nimenunua 4, zote nyeusi kama geti jeusi, wale wa ndugu zangu. Nimenunua 4, juzi imeleta 2, jana imeleta 2. Nimepiga limu za kibabe hizo, nauza milioni 25. Angalia limu za kibabe.
Bwana emu onyeshe.
Mwanahabari, unajua unanimulika mimi kichogo changu, mulika limu za gari.
Bwana, bwana, hii gari ni mpya kabisa. Hii ni gari ni mpya.
Milioni 25, no new model.
Ziko nne
Ziko 4 nyumbani kwangu. Nilikopanga kwenye banda la.
kule tulikoenda nyumbani.
Nimepanga ziko 4. Ziko 4. Na zingine zipo zinakuja na zingine nimekodisha watu. Ndio maisha yangu.
Sasa hii inaonyesha kabisa umejiandaa kweli na nguvu za kuweza kufanya hili swala la promotion kabisa.
Labda nikwambie, narudia tena. Ile fomu ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukachukua watu kaona labda wamekuona, umeonekana na jamii, au labda ulikuwa unatafuta kitu fulani tu pale kwenye ile fomu hivyo. Sijui umenielewa? Yaani kuna mawili, unaweza ukalipa mkono wa nyani wako na watu wasikuelewe jamii, wala wasikupokea hata kwa mikono miwili.
Wasikuelewe kabisa.
Bongo Trendy TV.